Refresh.
It's a beautiful Thursday and we have Linah on Refresh Wasafi TV. This comes after hit song yake ya Koleza kufanya poa sana kupitia platforms mbalimbali kwa mwaka 2018, and we've also proved that kupitia Wasafi Festival through performances ambazo amekuwa akifanya katika mikoa tofauti tofauti. But as for today, Linah opens up kuhusu the whole idea ya ngoma yake ya Koleza ilipotokea.
Idea ya Koleza, mimi alinipigia simu Rashidon, yule producer wa pale wapi Surprise Music. Alinipigia akaniambia, Linah, mimi nina ushauri, nina idea. Nikaambia nipe. Akaniambia, sasa hivi unatakiwa ufanye kitu fulani cha tofauti na wewe tulivyokuzoea vile kulialia sijui nini. Yaani fanya kitu ambacho kinaendana na mziki wetu jinsi ulivyo kwa sasa hivi. Kwa hiyo nikamwambia poa, akaniambia njoo studio, nikaenda. Kufika pale nikamwambia sasa unajua mimi kwenye upande wa ku-compose mimi siwezi, yani kutunga wimbo mpaka ukamilike na nini siwezi. Akaniambia mimi kuna vijana wangu ambao nafanya nao kazi hapa, tunashinda hapa daily, wana nyimbo nyingi sana kali. Kwa hiyo chagua beat then tutamuita mwana aje afanye kitu. Basi ndo tukafika pale akanisikilizisha beat kama tatu, nikaipenda ile beat ya Koleza. Then akampigia jamaa mmoja anaitwa Obriz. Obriz BHB. Akampigia, akaja pale. Jamaa mimi sijawahi kumuonaga, nisiwe muongo, sijawahi kujua kama ni nani na vipi, ila nilimwamini tu nikasema mpaka jamaa, mpaka producer kamuamini huyu mtu, kamuita hapa niandikie wimbo, basi jamaa atakuwa ni noma. Basi tukaanza kuchora pale nini, tukashirikiana, tukacheka, tukaenjoy, tukatengeneza wimbo ule. Tumetengeneza kwa siku moja tu usiku, lakini ulikaa sana, ulikaa almost kama wiki 3 hivi mpaka kuja kutoka. Yeah. Kwa hiyo hiyo ndo jinsi ilivyokuwa mpaka ikapatikana Koleza.
Linah pia akazungumzia kuhusu uhaba wa tuzo nchini. As we know, tuzo ni kitu kikubwa na inaleta heshima kwenye muziki wetu, lakini pia inaleta heshima kwenye the whole entertainment industry. But also wasanii wengi huwa wanapima uwezo wao wa muziki kupitia tuzo. Kutokuwepo kwa tuzo nchini zimeaffect vipi muziki wako au career yako?
Sio mziki wangu tu, mziki wetu, naongelea jumla ya wasanii. Yes, kwa sababu hizi tuzo ndo zilikuwa kwa upande mwingine zinachangia sana msanii kuzidi kufikiria na kuumiza kichwa kila siku kutengeneza kazi nzuri, kwa sababu ndio maana ya tuzo, kwamba unaonekana wewe ni bora, yani wewe ni mtu fulani, unajua una haki ya kupata hii zawadi kwa mwaka, kwa sababu zinakuwaga ni utakuta ba muimbaji bora wa mwaka, unajua, au mtunzi bora wa mwaka. Kwa hiyo hiyo pia ni heshima pia katika tasnia yetu sisi ya sanaa. Kwa hiyo zinaathiri mziki wetu. Kwa hiyo nafikiri kama kinawezekanika kufanyika kitu kifanyike tena.
Lakini wewe pamoja na mzazi mwenzako, we know you guys mlikuwa katika mahusiano ambayo sasa hivi hayapo tena, lakini aside from that mna mtoto. Sababu ni zipi za nyie kutengana? And as for now, relationship kati yenu ipo vipi?
Siwezi kusema kwa sababu hizo ni issue zetu. Kuna vitu tu ambavyo vilienda tofauti na kila mmoja wetu ameshindwa yani vimekuwa nje ya uwezo wake. Kwa hiyo ni personal sana, siwezi kusema niviongelee, lakini we are good, tunalea mtoto wetu kama kawaida na maisha mengine yanaendelea. Na ndio maana nimemtaja yeye kama bora kwa sababu mtoto ni zawadi sana kwangu, imekuwa ni zawadi kubwa sana kwangu kwa mwaka huu 2018. Yeah. Na mwaka 2017 na mwaka 2018.
And we know baada ya kujifungua mara ya kwanza mtoto wako alipata deals nyingi kupitia makampuni mbalimbali. As for now, hizi deals zimefikia wapi?
Yes, kuna moja ambayo bado imebaki, lakini nyingine mikataba iliisha, na kwa sababu tunafunga mwaka so wana close, then labda mwakani kuanza tena, kwa sababu kila kampuni tunajua lazima ndani ya mwaka mzima wanapoelekea mwishoni hamwezi tena kufanya kitu chochote wala kutangaza kitu chochote kile. Mnafunga alafu mnafungua. Lakini kuna moja ambayo ndio inaisha mwezi wa kwanza tarehe 5, hiyo ndio mkataba wetu na wao inaisha. Na yeah, so labda kwa mwakani tena. Alafu kitu kingine, mimi mwanangu sikuwa nataka nimfanye sana kwenye mitandao. Yaani ni kitu ambacho nilikuwa sitaki kumtengenezea hivyo. Yaani ndio nitampost, yani nampost kwa mapenzi kwamba ninajisikia kumpost nampost, lakini si nimpost labda kwa sababu nimtumie, hapana. Ila ikitokea it's okay. Kwa hiyo nafikiri pia ndio kitu ambacho kimeweza kufanya labda kuna baadhi ya deals nyingine zinakuwa haziji kwa sababu hiyo pia, kwa sababu mimi mtoto wangu sikutaka kumfanya sana kwenye kuwa kwenye mitandao.
Ujanja wa sungura eti ndio kwako nikatulia, tena maneno hayatoshi.
Maneno kunichombeza, sumu iwe dawa. Nami kwako nimezama, sikuelea, sitokupa madhira. Hata wakisema sitaelewa, sisi kitantarila, ila nawe tuliza boli, ila nawe punguza story.
Refresh.